Yaani mimi nilivyokuwa najua kwenye mpira, watu wakimsifia mtu ujue ni kama Messi, labda ataonekana. Simba hata shot on target silikumbuki, walimpigia Diarra saa ngapi? Shot on target. Off target niliona moja tu ndo kipindi cha pili ilipigwa baada ya kuingia Kibu, sio ilikuwaje kwaje mpaka akapata shuti. Alipiga huyo Mpanzu. Lakini mwisho wa siku Young Africans inatakiwa kupewa heshima. Sasa hivi mnataka chezeshe nani?
Eh?
Kasa kashachezesha Mwarabu.
Walikuwa eh?
Kashachezesha Mwarabu, Arajiga akichezesha mnafungwa. Mnataka chezeshe nani ili muwe mna uwezo wa kuifunga Yanga?
Unawauliza yani.
Yaani mimi nawauliza. Leo alowafungisha ni mwenyekiti wenu, alokubali mechi ichezwe, alowafungisha leo ni wale watu wenu wale wauni wauni wale walioamini wanaiweza kuimudu Yanga. Twendeni tukacheze, kwani Yanga nani? Haya Yanga wale.
Mnaogopa kumkaba Mpanzu eti?
Oya wale watu viongozi wa Yanga mnaowavunjiaga heshima, muwe na heshima. Kuna watu wachambuzi wa Kagarediona wanakuambia viongozi wa Yanga hawana uzoefu.
Eh?
Hawana uzoefu, kila siku wanashinda mechi.
Eh?
Kila siku wanashinda. Hawana uzoefu. Wenye uzoefu kila siku wanatiwa aibu. Mara ya tano mfululizo mtu anapigwa. Hebu hisabuni hizo. Mtu kala mbili bila, mara ya tano mfululizo, jumlisha hiyo migoli kila siku. Tunawafunga tu. Sasa tunawafunga. Mchumba ulikuwa utokei, leo umetokea. Raha sana.
Umeenjoy eh?
Raha sana. Rick Media. Mlikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wakati nalia lia, ulikuwa wapi? Wakati sipati usingizi mimi, ulikuwa wapi? Aviola. Dada bonge la dada.
Yanga Simonga hiyo.
Dada. Dada.
Goli unakufuru.
Kolo bonge la dada.
Bwana. Wataomba mechi ya kirafiki ujue.
Tunataka tuwaambie Singida wasicheze finali.
Eh?
Dada, dada kolo bonge la dada. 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 Mshangazi fulani hivi.
Hongera sana mwanangu,
Bwana Isaya Dede.
Mpe maiki Isaya Dede.
uliniambia siku ile tunafanya interview ukasema anakunywa hizi mbili.
Nilikwambia mbili. Yaani nilikwambia kaka Yanga hatari.
Uliona nini?
Na hapo
Uliona nini? Maana uliniambia mbili.
ili nilikuhakikishia mbili lazima ziingie. Na nilikwambia utapasua hata simu.
Uliona nini? Ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Na hapa shukuru mwanangu Clement Mzize kaanzia mkeka. Clementino angeanza mwanzo. Mwanzo zilikuwa mbili na kipindi cha pili mbili zinakuwa nne.
Sema bwana, kitu ambacho nimependa leo bwana, lilipigwa football lenyewe kabisa halisi. Yaani unajua umesikia kama mwanaume, yani
Sema Simba ametukaba.
Angalieni kamera sasa kidogo.
kama mwanaume sina kuaga ile labda sometime unatumia tuisira, si ndio?
Mkongo.
Sasa leo watu hamjatutumia tuisira, mmekuja.
Leo mpira tu.
Refarii, mimi nimeangalia kwenye TV.
Kweli hujaangalia refa mzungu?
Refa sijaangalia hapo. Nitaka niangalie kaka hajakosea hata tukio moja.
Yaani refa mzungu offside offside, faulo faulo.
Pacome kajirusha akapewa kwanza ya njano.
Achekeshi. Aya, refa juu star, refa achekeshi.
Anabidi mwenyewe acheke. Alafu ana fly,
Refa juu star nani kwenye mechi?
alafu anachezesha huku ana smile. Bwana hongereni sana kwa sababu sisi kama wadau wa mpira
Anacheka tu. Asante.
Mara moja moja na
ilikuwa inatuchosha. Bwana Jadu huyo.
Jadu.
Ilikuwa inatuchosha kuwa kuna ripoti ugomvi. Sisi tunaripoti dakika 90,
Marefa kila siku.
Tunachoshukuru sisi, dabi imeisha, ligi imeisha,
tactical imeisha, ligi imeisha.
Bingwa akapatikana.
bingwa kapatikana.
Kwa sababu ilikuwa inatutia. Mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Robinson Wilson, yuko Marekani Philadelphia.
Kila siku anauliza mechi ipo. Mtu hatari huyo.
Ananiuliza, yes bwana, mbona ligi haijaisha?
Aicheshi.
Ligi nyingi zimeisha duniani. Naomba ndio hivyo.
Bwana, mpaka FIFA Club World Cup inakaribia kuisha.
Umeelewa? Kwa hiyo kuisha hivi inatoa fursa kwa mambo mengine kuendelea, uchaguzi, usajili na vitu vingine kama hivyo.
Kuendelea.
Kwani wewe MVP wako nani?
Pacome Peodoh Zouzoua. Man of the match, mechi 9.
Kuhusu namba?
Watu
Achana, yani good performance katika mechi 9 kwenye ligi kuu sio kitu kidogo.
Namba lakini namba don't lie. Lakini namba don't lie.
Namba zingine zinaongezeka kwa msaada, namba za penalti, namba kaka.
Kwa hiyo tunatoa yale penalty.
Mimi kwangu yani achana na mambo hapa. Yani unajua mimi kwangu mimi
Wewe kwako, lakini
Kwako wewe.
kwangu mimi ninachoamini.
Umeona chumvi ya mama nataka kutia hadi makonde
kiuhalisia atachukua nani?
Chumvi amani, sikilize.
yani.
Kwangu mimi unamuona Jean Charles Ahoua ni kama
Ngoja kwenye zile category wanawekwa labda watatu wanne, watabaki wangapi wale wa mwisho finalist? Labda wawili tuchukulie, wewe ambao unaweza kumweka.
Wawili wewe.
wawili.
Namtajia Pacome na Pacome atamweka.
Usimweke Pacome na Pacome na
Pacome lazima awepo.
Pacome na
nani, ndio.
Pacome atakuwepo na huyo huyo.
Ahoua.
Nani?
Ahoua.
Lakini anastahili kuwepo kwanza pale, wakagombania.
Anastahili kuwepo, anastahili kuwepo.
Bamko unajua mpira.
Lakini shida ni moja tu, nisikilize.
Mimi ngoja nika.
Unayemuona huyu Jean Charles Ahoua ni Saido Ntibazonkiza aliyezeeka. Yule ambaye alikuwa maliza msimu akana Mayele wanafunga.
Naomba niondoke bwana.
Na mimi ngoja nikapata msosi.
Endelea baba. Naomba niendelee.
Godi, hiyo sikiliza
Ndugu zangu.
Endelea ndugu zangu.
Godi, hebu sikiliza hiyo kidogo.
Haya.
Umesema kwamba
Huyu Jean Charles Ahoua ni kama Saido Ntibazonkiza aliyezeeka. Saido yule ambaye alikuwa anashindana na Mayele mfungaji bora. Unajua ligi yetu, ngoja nikwambieni kitu kimoja. Ligi yetu ina kitu kimoja cha ovyo sana. Tunapenda kushindanisha Simba na Yanga. Lakini kuna muda level inakaa mbali kabisa. Azizi kashafananishwa na watu hapa saizi, Azizi anakula maisha huko Wydad Casablanca. Mayele kashafananishwa na watu hapa saizi, Mayele top scorer Afrika huko.
anacheza kombe la dunia la vilabu.
Kashafananishwa hapa watu Bongo hapa, watu washafananisha Mayele mpaka na striker moja Mtanzania ule George Mpole.
George.
Lakini saizi George Mpole haeleweki uko wapi, Mayele uko huko top scorer wa CAF.
Watu wanasema Yanga leo mmeipasua Simba, sasa hivi kuna mpasuko pale, watu wanasema Mangungu aondoke.
Tunachosubiri sasa hivi ni vurugu zao. Wafukuzane, jengo bovu. Hasa hata ubora hawaeleweki kwa wapi. Ubora wa Simba kwa jengo lao la Kariakoo bovu.
Bora
Sasa hizi sio linapangishwa, sio watu wanafanya guest, mimi hata sielewi. Hawaeleweki Simba wako bora sehemu gani? Mashabiki wao vilaza, hawajui hili wala lile, timu hawajui iko wapi.
uwanjani.
Bwana mimi nishachoka bwana.
Godi ishachoka.
Nishachoka. Simba mbovu tu.
Mnawasaidiaje sasa?
Simba ifutwe.
Godi bwana, usiseme hivyo bwana.
Simba ifutwe. Simba ifutwe, inadhalilisha mashabiki wake. Mashabiki hata mashabiki wa Simba Dodoma wamekuja.
Wanasema wao wanataka kimataifa nyinyi.
Ila mashabiki wa Yanga Dodoma wamekuja. Wewe uone utofauti? Mashabiki wa Yanga Mwanza wamekuja, mashabiki wa Simba Mwanza hawajaja. Viongozi wao ovyo. Timu wale viongozi, mimi ningekuwa ndo shabiki wa mimi ndio ningekuwa nashabiki ile timu. Leo pale akai mtu.
Wanasema hivi.
Mimi Godi Yanga ningekuwa nashabiki ile timu. Pale leo akai mtu.
Kijana wako leo vipi?
Kijana wangu ana vidonda vya tumbo, mwacheni, anaumwa. Kaimba sana mashairi.
Muone msogeze hata wananchi wa
Hivyo ungekuwa shabiki wa Simba, ungekuwa na shabiki wa Simba leo viongozi wangekaa wale. Yaani mashabiki wa Yanga Mwanza wamekuja, mashabiki wa Simba Mwanza wamelala.
Asingekaa yani naweza mpira mchaka mchaka mai wetu kaumia, si mwenyewe aliutaka kaja kuchezea, anakuja kushtuka mbili tumemwagia.
Ukaje
Hawaamini macho yao kombe tumelichukua, hawaamini macho yao kombe tumelichukua.
macho yao ni macho yao, kombe tumelichukua, umewaka na
Tumewakanda mbili bao makolote wanalia.
Bwana Godi, kwa safari ya wapi?
Oh, usiku mwema mwanangu.
Ubingwa mnaenda.
Saa hizi ni mkesha. Tukutane Zanzibar kwenye kombe lingine. Kapteni, mambo yanaendaje?
Vipi baba? Shwari kama kawa.
Hongera kwa ushindi mwanangu.
Bana, asante, hongera na wewe. Tuongele wote.
Hongereni sana.
Mwenyezi Mungu amefanya jambo.
Yanga Influencers, hongereni pia.
Asante sana.
Mapambano yanaendelea.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea mai wetu.
Bwana, yani kama kuna kiumbe anapaswa kushukuriwa kwa haki, Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Na Mangungu pia tumuombee hata mizinga mitano kwa kuleta timu.
Shika maiki yako,
Bwana Godi.